BMG pamoja daima.
Wachezaji wengine wapo hapa waliokuwa ligi zote mbili zilizopita, wengine mmeingia wapya. Kubwa ni moja, sisi timu za mpira hizi, na mwaka huu mko timu mbili na zote ni za kwetu za mkoa, mko nyinyi na Alliance. Sisi tunachotegemea muubebe mkoa mmoja mmoja, lakini kama timu. Si timu ambayo imetusaidia sana kupromoti mkoa miaka miwili iliyopita, na tunachotegemea mpaka leo bado mtaendelea kuwa mabalozi na watu wa kuubeba mkoa. Kwa hiyo mimi niwaambie mjue kwamba sisi kama serikali ndio tunavyowaona hivi, kwamba nyewe mabalozi wetu, na kwa sababu kwenye mzunguko wa ligi mnatembea karibu nchi nzima. Kwa hiyo sisi tunategemea kila mtakakofika, yani lazima mpeperushe bendera ya mkoa wa Mwanza. Lakini la pili, lazima mpira ni ushindi tu. Mpira ni ushindi tu. Kwa hiyo lazima tokea mwanzo mlenge kuwa washindi. Jumatano mnaanza na Alliance, ndugu zenu hapa hapa. Lakini mimi natoka hapa naenda Alliance. Nitawaambia hivi hivi kwamba mpira ni ushindi. Na sisi Jumatano tutakuwa uwanjani. Ukifungwa ndio umefungwa hivi. Unajiongezea mzigo mechi zinazofuata. Na sisi hatutaki ligi hizi tufike mahali mnajua mliokuwepo ligi ile ya kwanza na hii ya pili, miaka miwili. Tunafika kwenye mechi za mwisho tunatumia nguvu kubwa kupita kiasi, kwa sababu tunakuwa tumekaa, yani tumekaa kwenye eneo danger zone. Sisi hiyo tungeomba mwaka huu mtusaidie bwana, pressure zikae chini kidogo, mtubebe. Lakini sisi tutashirikiana na uongozi wa timu kuona jinsi gani timu inakuwa imara. Tutaongea na sponsor wetu naye tuone atasaidia vipi. Lakini msio na wasiwasi, nyie kazi yenu ni mazoezi, mpira, lakini kubwa mjue mnaubeba mkoa. Mimi niwapongeze sana, niwatakie kila laheri. Tutakutana, mara nyingi tunawasiliana na viongozi, tutaendelea kushirikiana.
Usajili wangu umeenda vizuri tu kwa sababu nimesajili wachezaji 30 na nimechukua vijana watano kutoka timu B nimewapandisha kwenye timu kubwa, ina maana nina wachezaji 35, lakini kikosi changu sijaongeza mchezaji wa aina nyingine yote kutoka nje, ni wachezaji wangu wazawa, wachezaji hapa hapa Tanzania, kwa sababu ninaamini uwezo wao na nimeona wana vipaji kikubwa. Kitu kikubwa ni kuwatia kujiamini tu na kwamba wanaweza, na ninaamini hilo wanaliweza, na ndio maana mimi katika timu yangu niliwaambia viongozi niendelee kubaki na wachezaji wangu wa Tanzania tu wa ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa kweli sina mchezaji mwingine wote kutoka nje.
Kusajili wazalendo, wazawa, mimi nafikiri hilo ni jambo kubwa sana. Vijana wetu wanaweza, na sisi tujiamini, wala tusiogope sijui mtu katoka wapi katoka wapi. Sisi wenyewe tunaweza. Kuna kitu gani cha ziada ambacho kwenye mpira si hatukijui? Kazi ni kujituma tu na kutafuta ushindi, hiyo ndio kubwa. Yaani lazima tuwe na spirit ya kutafuta ushindi. Na wewe binafsi, wewe mchezaji mwenyewe, mpira sasa hivi ni biashara kubwa, ni ajira. Wewe mchezaji mwenyewe uwe na malengo yako makubwa. Mwalimu anakuwekea vitu, lakini mwalimu ana mpaka wake. Uwanjani haingii, anabaki kukaa kwenye benchi kupiga kelele tu. Uwanjani kule, yani kuna vitu unaviona uwanjani unasema huyu hapa amejiongeza, huyu sio mwalimu. Mwenyewe unadili na mazingira unayokutana nayo, na wewe mwenyewe unatengeneza jina, unatengeneza ajira. Mimi kila siku nawaambia viongozi wa timu zetu hapa Mwanza, mimi sitegemei mchezaji azeekee Mbao. Mimi nachotaka tufike mahali Mbao unauza mchezaji, lakini sio unauza kwenye timu za kwenda kummaliza. Shida tu. Hapana. Tuanze kupata wachezaji ambao wanatoka mbali, wanaenda mbali. Hiyo ndio sifa ya klabu. Kwa hiyo jamani, nyinyi kila mtu mmoja mmoja awe na malengo yake binafsi. Alafu kuna malengo ya timu. Hiyo ndio itatuletea ushindi.
BMG pamoja daima.